Sehemu ya pili, mizizi ya habari tuzidi kukupasha. Waendeshaji wa pikipiki jijini Nairobi wameungana kupinga vikali bima mpya inayojumuisha usalama wao binafsi na ule wa abiria wao. Kulingana na Bodi ya Kitaifa ya Takwimu, sekta hii imechangia pakubwa ajali za barabarani, lakini waendeshaji wa pikipiki wamesema kuwa mapato yao ni ya chini mno kukimu bei ya bima mpya. Na kama jinsi mwanahabari wetu Christine Kamau anatuarifu, wengi wao wameiomba serikali kuwajumuisha katika mazungumzo kuhusu swala hili.
Hapo Alhamisi, waziri wa fedha Henry Rotich alitangaza kuwa sekta ya bodaboda italazimika kutumia bima inayojumuisha usalama wao na abiria wao. Ila tu waendeshaji hawa tayari wana bima aina ya third party inayohitajika kisheria, ambao waendeshaji hawa tayari wanaitumia.
Ya kusimamia nini pikipiki na mwenye umegonga, si ndio? But wengine wetu hawana huyo uwezo, unaona?
Kama wataleta insurance na wapee watu muda fulani, waambie siku fulani ndio hizo insurance zitatoka, lakini kama umekata insurance inaweza operate bado hapa itakuwa sawa.
Zaidi ya pikipiki 100,000 ilinunuliwa nchini mwaka jana na imewapa vijana wengi nchini ajira, ingawa vifaa hivi bado ni vya mikopo.
Unajua sahii kazi ya boda sahii imekuwa ngumu, unaona? Na hii kazi sahii pia imefanya mavijana pia hii mambo ya wizi ama nini, unaona? Imepunguka hapa Kenya.
Takwimu za Muungano wa Afya wa Kimataifa WHO mwaka 2018 inasema kuwa katika barabara kuu za Thika na Naivasha, matukio ya ajali za pikipiki huko hospitalini huwa 80%. Na sababu za ukosefu wa usalama ni ukosefu wa kuvaa kofia za usalama aina ya helmet na uthabiti wa chini wa kofia hizo. 88% ya ajali za barabara huwa kwa wanaotembea, na 19% husababishwa na pikipiki, jambo ambalo kwa sasa inachangia pakubwa kampuni za bima kutokuwa na bima ya kuwakimu.
Lakini utavaaje helmet yenye hata nikiangusha hapa inavunjika? Helmet ambaye mwendeshaji wa bodaboda anafaa kuwe naye ni helmet ambaye ni standard. Na standard helmet hakuna mtu wa bodaboda hata hapa anaweza nunua.
Sekta hii ni mojawapo ya sekta zote zilizowapa vijana ajira, ila tu ongezeko la ajali barabarani limekuwa tashwishi. Swali ni je, bima hii itanusurisha sekta hii? Christine Kamau,